Unajua ni kama mjakuwa mkisoma comments ama mnaangalia.
Ndio naona bana.
Wamesema
Lazima mtauza lake.
Hao watoe sacrifice. Hao watoe kafara hawa.
Acha niwasomee hii.
Ati mnamachisha viatu.
Acha niwasomee hii. Washaanza kumatch viatu, hawa watauza hadi Lake Victoria. You know, I didn't notice that tulikuwa tumefananisha viatu.
Hey, man.
Clowns, men on a mission. Do they know Jesus Christ?
Hey.
Have they repented?
Kwanza wamesema nyinyi ni YK92.
Wanakuanga na mchezo sana.
Ati hii ni gang ya suit.
Hey.
Hawa watoe sacrifices. How can you become suddenly clever?
Clever. Hey.
Mwingine amesema rudisha gari ya wenyewe wewe. Kubali kufutwa kazi ghasia. Mwingine amesema Deputy Jesus Christ praying for the Pharisees.
Oi, hey, hey.
Ah, imetosha.
Acha na kitu.
Itatupea kwenda.
This is for entertainment purposes only. So Kenyans are now wondering, actually not even wondering, they're accusing Kasmuel of having been bought, of having been a puppet, because the same public participation meeting that Morara was kicked out of is the same meeting where not only was Kasmuel given a mic, but he was even welcomed and he changed his tone. Because before he went, he was like, yeah, I'm going to the public participation. I'm going to talk about how we have to impeach them both. Then when he got there, he's like, hey, we don't want to burn this country. All we want is for youths to get jobs, and we just want Rigathi to go, and we want tribalism to end. Guy, why are guys selling themselves out so early? This is a marathon, man. You're still going to be living. You are Gen Z. You're going to be here for a while.
I have never discussed personalities, but today I'll discuss Kasmuel. And I'll tell Kenyans, when the Gen Z protests were happening, Kasmuel became a dead boy walking. That is one thing that people have never appreciated. At one point, the police literally targeted only Kasmuel. And he was going to be arrested and he would never have been seen again. You remember him running across Nation Center. And the people he was fighting for started ridiculing him, wakimchekelea wakisema ati ni kamuoga kamepotea. They wanted him to be so loyal to them and not be loyal to himself. I think the first level of loyalty we owe to ourselves is to protect our own lives. And that young boy decided to protect his own life. He owed a duty of care to himself before he owed a duty of demonstrating for you Kenyans. And when it got to a place when this boy, it was clear that he had to hide from him, switch off his phone and do all those things. Raila Amolo Odinga, awe na weaknesses zake, took that boy and hid him under his shoulder. It was the only way that boy survived. Alimficha ndani ya ODM. Kasmuel went into ODM to be alive. That boy would not have seen his 27th birthday. I have had conversations, very deep conversations with that boy. And when he went to ODM, all the people from whom he had gone on the streets, taken tear gas, been chased by the police, threatened, had to hide his phone, all of them called him Kasaliti. Now, he was there to save his own life. Now, at the time when he was ready to leave ODM, because he has been ready all along, ODM was telling him, we saved your life when it mattered. So if he leaves ODM, he's going to be told he has betrayed the party that saved him from this killer regime. Kenyans are not grateful to the people who fight for them. That I have come to accept.
Conman Morara Kebaso and Kasmuel Kasaliti have come together to form a revolutionary movement. Personally not surprised. Morara, there were people starting to believe you until you brought in Kasmuel. But at this side tunajua nyi wote ni mamoles.
Unajua unaniona kama matako yako.
Etio, I know we are from different parties, different ideologies, but we are going to sit together and talk. It's giving I'm here for the money, nothing else. Bro, we are familiar with the script, so just put the fries in the bag.
Sasa nacheki leo Kasmuel na Morara wamekuwa pamoja, lakini hata kukuwa pamoja, okay, hapo hata ndio story iko. Sasa Kasmuel aliandikia amri jeshi barua kama 2 weeks, okay, hata 2 weeks ni kitambo, akamwambia zile za ni aje master anaweza taka mimi unisalimie kwa mkono.
Huyo ni Kasmuel. Kebaso na yeye akamake video akasema zile za kama tunataka kutoa Ruto tulete Matiang'i, ni afadhali Ruto abaki. Sasa nikuulize, mahali amri jeshi yako anaweza kuwa ameweka Kasmuel na Morara kwa mfuko ama ni namna gani? Leo mazee vile nakuchapia walikuwa wamepatana na each of them alipata chance za kubonga, na kama kuna mtu mwenye hata juzi nilianza kucheki zile za ai, huyu Kasmuel ni namna gani? Kasmuel suddenly amekuwa clever ama ni Kebaso ndiye anataka kujoin penye akina Kasmuel wako? Sababu ujue aje Kasmuel anaongea kama ODM Youth League. Na kazi ya ODM Youth League sio kazi ingine. Ukiona okay, reason lazima niangalie Kasmuel na chama nijue ako kwa chama. Hata ajaribu kubonga aje lazima nimwangalie na chama now that yeye ako kwa chama. Ako kwa chama. Kazi ya ODM Youth League inakuwa ni kuleta watu kwa chama. Ama ako na kazi ingine. Na ujue Kebaso na yeye chama yake ni ya mayouth. Okay. Wachani hiyo story mazee, tutaendelea siku ingine. Sasa usikii wote wawili walikuwa wanasema zile za hii mambo ya kukuanga mnaitanga watu projects jo ni kwenye mnafahamu ache, sababu mkiita watu projects jo watu wanachanganyikiwa namna gani. Na mpaka sasa Kasmuel kwanza ndiye alikuwa anatukelelesha sisi watu wa media. Kasamueli namna gani jo? Usikii sasa Kasmuel alikuwa anasema ati sisi watu wa media kazi yetu inakuanga ni kuchochea tu, ni kuchochea, badala ya tusimame na vijana wadogo tunawaangalia hivi tunasema that zile za hawa ndio future yetu, hawa ndio future yetu. Kasmuel na Morara ni ukweli, nyinyi ndio future yetu, lakini pia lazima pia si mazee tunaangalia tunasema kama Kasongo anaweza kuwa ameweka kwa mfuko, ni vizuri tunasema ni ukweli mazee, pengine mko kwa mfuko, sababu hakuna vile huyu ataandikia barua alafu huyu ataandikia amri jeshi barua alafu huyu naye akuje aseme kama tunatoa Matiang'i, kama tunatoa Ruto tuweke Matiang'i. Yaani sijui kama unacheki mazee vile kunaenda. Sasa usikie Kebaso alikuwa anasema zile za mayouth jo, acheni story ya kusema ati mtachagua lesser devils. Like hata ikuwe ni devil ikuwe ni lesser, mazee wote ni masheto. So ni afadhali mazee mpatie watu wenye ni wapiwa, au sasa ni akina Kebaso sasa, watu wenye ni mayouth. Juu Kebaso ameinsist anasema zile za hakuna anytime wenye tunaweza kuwa tuna solve a problem with a problem. Na Kebaso anasema that zile mavotes zenye mayouth wako nazo zikihesabiwa zinaweza chagua leadership. Ni vile tu mayouth hawatakangi. Na by the way tunaweza kuwa tunaongea story ya mayouth, wewe mzee na bado hauna voters card. Juu sasa mazee, na ujue saizi already tuko na Edang Ekethon. Edang Ekethon akisha approve watu hivi mazee, watufungulie systems mazee, voter registration ianze. Uangani mbaya. Tulisema tunaanza na kurecall nani? Lazima tuwa recall jo tujue. Bana nyinyi mmetuchezea mkituambia zile za we sympathize and die ama ni namna gani? Sasa nacheki hapa hivi Kebaso akimalizia alikuwa anasema zile za mside spice vijana wadogo wenye inakaa ni kama wanashikana mazee wakuje pamoja. Na bado leo masaa ingine Kebaso pale kwa ex yake alisema that Kasmuel jo awachwe. Akuwe tu Kasmuel, like mtu anaweza akachange jo. Unacheki? Yo, Magen Z, now that nyinyi ndio akina Kasmuel na akina Morara wanasemanga wanaongelelea, mna feel aje about hii meeting yao? Na mna feel wako compromised ama ni meeting genuine? Kama ni meeting genuine, mbona imetake time yote? But mambo ya God.
Wait, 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 wait. Excuse me?
President William Ruto, I want you to succeed.
What?
I want you to succeed because if you succeed, it means my sister finishes her education without me having to worry about taking an extra job.
What?
I want you to succeed because you have managed to bring equality to healthcare. However, they were still struggling with aspects of acceptance and accessibility. Succeed because you have managed to bring equality to healthcare. However, they were still struggling with aspects of acceptance and accessibility. I get to enjoy this space without worrying about abductions and death and enjoy differing opinions with my peers.
Cut the noise. First of all, I feel like you just need to go and talk to your bestie, William Ruto, and tell him that you want fees for your sister. Because this is what this is about. This pitching has nothing to do with the rest of us Kenyans. This whole pitch that you're doing is just for you, for your own ego, for your own self-righteousness, for your own self-elevation, because probably you weren't seen in the BBC, now you're trying to elevate yourself. All of a sudden you're all over the news. People out here actually looking for other job opportunities because that's the current state of things. Things are so thick. So if you have the privilege of writing a letter, do it for yourself. Don't involve us Kenyans. It's not gonna change anything. Mtu bado anatafuta rent yake. Hakuna kitu unaenda kuchange na hiyo letter yako.
My people, Kasmuel McOure used and dumped. Yani, Kasmuel thought he could dine at the high tables Only coming to the realization it was just a few crumbs left for him. Yaani Kasmuel aliendea leftovers. Kasmuel, tunajua wewe kukosa kwa documentary imekuuma, imekuuma. You betrayed the Gen Zs. You were recognized as Tom Mboya and now see where you are. Hapo sasa, I want you to figure out where you went astray. Then, sijui kama maGen Z watakusamea because those are the people you should gather and ask them for forgiveness. Now you're regretting. No retreat, no surrender after the handshake. Pole Kasmuel, pole Kasmuel na suti zako. Yaani Kasmuel is a big traitor, na kama pesa zimeisha, itisha polepole. Kwani iko nini? Ambia Sudi ya top up from what they gave you because that is what you valued that time. Anyway, aluta, aluta Kasmuel McOure, safari yuko. No justice, hakuna justice kwako wewe. Hey.
Important question. What is your honest view ya Kebaso Morara na Kasmuel? Ni watu nafai tuachane nao, tufikirie rada ingine ama mnaonaje? What is your honest view, Joe?